Yes, tashwishwi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Uhali gani mwana Msimbazi? Uhali gani mkazi wa Kariakoo? Uhali gani mwana Simba Day? Sisi ni wachambuzi wa mchongo, ila mimi niite Gansley nikiwa na mwenzangu
Headmaster kichwa kikuu, mimi ndo yule mizigo yangu naisafisha kutoka Dubai kuja Tanzania kwa kutumia kampuni pendwa na bora inayomjali mteja, Planet Cargo. Ndani ya masaa 24 mzigo unakuwa umeshafika Tanzania. Uhali gani ndugu yangu?
Sina la kusema, lakini Planet Cargo sisi tuna kizungu chetu tunasema with us you are safe and sound.
Na huyo ndo mfalme wa anga na bahari kwenye swala la usafirishaji.
Tashwishi
Masaa 24 mzigo wako umeupata.
namna hiyo.
Na
Mizigo ni mizigo tu na itasafirishwa kwa njia yoyote namna.
yeah. Yeah.
Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu tutakuwa na tamasha la Simba Day hapa nchini Tanzania.
8. Yeah.
Litakuwepo tamasha kubwa ambayo ni Simba Day, na za sasa hivi all tickets sold out.
Yeah. Sold out.
Naam.
All tickets sold out.
Tickets sold out.
Hashtag unyama mwingi.
Unyama mwingi namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Ni nini tofauti ya tamasha hili la Simba Day na Yanga Day kwenye masuala ya tickets?
Oh! In and out.
In and out.
In and out.
Mambo ya sold sasa.
Mambo ya sold.
Naam.
Simba walichokifanya wao wamefanya sold out ya ticket.
Ya tickets. Naam.
Ila Yanga walichokuwa wamekifanya ilikuwa ni sold in.
Sold in.
Ehe.
Naam.
Kwamba Simba sasa wameuza tiketi zimeisha na uwanja umejaa, hamna sehemu nyingine ya mtu kuingia.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo hatuwezi tena kuendelea kuuza tiketi.
Yeah.
Lakini Simba na Yanga wao
Naam. Naam. Naam.
waliuza tiketi, tiketi hazikununulika.
Naam.
Ehe, kwa hiyo ikawa ili iwe sold in, ili iwe sold out lazima waanzishe sold in.
Naam.
Kwa hiyo wakafungulia ile ndoga, fungulia mageti.
Naam. Yeah.
Fungulia mageti.
Yeah. Hapo nina swali kidogo.
Yeah.
Maana ya sold out maana yake tiketi zote zimeisha na haziwezi kuuzwa.
Exactly.
Ni kwa nini leo hii asubuhi nimeona tiketi zinauzwa na msemaji wa Simba?
Oh, siri.
Siri.
Siri, kuna vitu vingine ni siri.
Naam. Sio vya kuvisema ovyo ovyo.
Sio vya kuvisema ovyo kwa sababu wanasema kuna wakati mzazi anaweza kukwambia nimeshiba ili mtoto uendelee kula.
Naam. Naam. Naam.
Ehe, sababu akisema sijashiba mtoto anaweza kumuonea huruma mzazi.
Naam.
Na
Kwa hiyo mambo ya siri tuyaache.
siri sana kaka. Na niamini mimi ni sold out.
Tusije tu. Naam.
Lakini utakapoenda tarehe 8 uwanjani pale nje zitakuwa zinauzwa.
Naam.
Kaka, ni sold out.
Umenishtua vibaya.
Umeshtuka vibaya wewe?
Vibaya sana.
Ni Tanzania hapa kaka.
Naam, hii Tanzania hii.
Tanzania.
Naam.
Ndio kwenye masuala ya mpira ilivyo Tanzania.
Sema. Naam. Naam.
Sawa? Unaweza ukaambiwa uwanja unabeba mashabiki 60,000.
Naam.
Ukasikia wanakuambia uwanja umetema. Sawa?
Yes.
Ila ukiingia ndani unakuta kuna magepu. Sasa unajiuliza umetema haujameza.
Naam.
Hiyo ndio Tanzania kwenye swala la kimpira.
Yeah.
Na exactly.
Tashwishi kweli kweli namna hiyo.
Na
Mimi nachokiona sasa Simba kwanza kwa Mkapa kutanoga kwa sababu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan atakuwepo pia kama mgeni rasmi kwa ajili ya kunogesha tamasha.
Suluhu Hassan. Yeah.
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 Na hisi mambo ya kiheshimiwa sio ya kuyaongea sana, unaweza ukajichanganya.
Yeah.
Namna hiyo.
Yeah.
Tukomee kusema tu asante mama kwa kuja.
Lipo la kuongezea.
Lipi?
Oh, Simba atafungwa hiyo siku.
Hiyo siku. Yeah. Ni mimi sikutaka kulisema.
Yeah.
Yeah, ila wage inatokea sana hiyo.
Sio waga. Historia inatuonyesha Simba ni mzuri sana viongozi wanapokuja uwanjani, ila uwaga hafungi, anafungwa.
Naam. Naam. Yeah.
Historia inatuonyesha Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alitua uwanjani, Simba akiwa anacheza na Yanga, Simba akachezea.
Naam.
Kwa hiyo mama amekuja, tuombe isitokee, kwa sababu ni aibu sana siku ya sold out na mama yetu mpendwa amekuja pale uwanjani alafu ukung'untwe.
Yeah. Naam. Naam. Na kupinga hapo kidogo.
Yeah.
Samahani kama nitakukwaza.
Yeah.
Simba wana uhakika wa kumfunga Power Dynamo.
Yeah.
Power Dynamo ni sio timu kubwa sana ya kwamba Simba ifungwe kaka na Dynamo kaka, bora ingekuwa timu Labda nzito.
Kikubwa angalia.
Naam.
Kitakachomfunga Simba sio Dynamo.
Naam.
Ni power.
Power.
Yeah.
Power Dynamo unamjua mchezaji hata mmoja?
Simjui, ila hii power sasa.
Unaijua inatokea nchi gani?
Nikituliza akili nitajua.
Unaona sasa. Basi timu hiyo pia kuifunga Simba mpaka itulize akili.
Itashwishwi.
Noma sana.
Noma sana. Niongezee tu kitu sasa. Kwenye tamasha hili.
Yes.
Mimi nategemea nione utofauti. Kwa sababu nimeona copy and paste ni nyingi.
Yeah, yani
nimeona Yanga Day walikuwa na kale ka kuzungukia.
Mchezaji anaposimama.
Singida nimeona wamekopi wanao kuzungukia. Kwa hiyo niwaombe Simba hata waje wanashuka kutoka juu.
Tayari washachelewa kutoa information. Jana nilikuwepo, walikuwa wanakatengeneza kaliharibika.
Basi wao wenyewe wakawekea kitanda sasa.
Kale kale kaka, wamebandua tu Singida Foundation.
Ni kale kale kanazunguka.
Kale kale kaka. Namna hiyo.
Tashwishi.
Ila katadondosha siku moja mtu. Sio kila mtu amezoea yale madude ya kuzunguka.
Kaka.
Naam.
Ile mizigo yako sonda kufungua duka la nguo.
Yeah.
Ile unayosafisha kutoka Dubai.
Naam.
Isafirisha na Planet Cargo.
Planet Cargo.
Yeah.
Tashwishi.
Exactly.
Je, wewe nakuacha na swali. Je, wewe ukitaka kuagiza mizigo yako kutoka Dubai, unaagiza na kampuni gani? Mimi waga natumia Planet Cargo. Hata mimi nisipoona kabisa sina dalili ya kufika Dubai, nitajifanya mzigo ili Planet Cargo wanisafirishe pia ndani ya masaa 24 takuwa Dubai. Wewe je?
Mimi pia hivyo hivyo.
Utakuwa mzigo.
Hakika kwa Planet Cargo niko tayari kuwa mzigo.
Namna hiyo.
Na
tashwishi
kweli kweli.